Okay, kama kawaida ni mimi mwamba yule yule, upo nami James Andrea Mwiluka, mtoto wa Kisukuma, mtoto wa Katavi, fahari ya Nsimbo, Simbo Finest. Kuna vitu unavyotaka kuviongezea hapa, kuvi add, kushare na wewe shabiki yangu unanitazama. Simba Sport Club wameongeza kocha msaidizi kutoka South Africa, mwite Christopher Charles Bergam. Ni kocha ambaye historia yake amefundisha sana timu za vijana. Timu kubwa aliyofundisha ni Mamelodi Sundowns, lakini sio Mamelodi Sundowns yeye akina Thapelo Maseko, ni Mamelodi akina Teboho Mokoena, timu ya vijana chini ya umri wa miaka 19. Ni kocha bado kijana, anakuja kuongeza nguvu kwenye safu ya benchi la usaidizi la Simba kama kocha msaidizi, atakuja kusaidiana na Steven Barker na wengine walioko pale. Simba wamefanya hivyo kuongeza upana wa benchi la ufundi, kuongeza skills, kuongeza technique pale kwenye benchi la ufundi, kuhakikisha kitu ambacho production ambayo wanaifanya makocha na benchi yote la ufundi kuzalisha kitu kikubwa na kupeleka kwa wachezaji, kuinject kwa wachezaji waweze kuzalisha kitu kikubwa kuelekea michuano mbalimbali wanakwenda ligi kuu, Champions League, mashindano yote mbeleni yatakayokuja. Sasa ujio wa coach Christopher Bergam, kocha ambaye mwenye uwezo mkubwa, kocha kijana ambaye anaamini falsafa ya soka kama unavyoiona Madrid na Mamelodi Sundowns, timu ambayo inapenda kucheza sana mpira wa chini, zile pasi nyingi sana. Sasa ukimwangalia Steven Barker ni kocha wa aina hiyo, naye anapenda mpira, timu iweke mpira chini. Kwa mtu ambaye ameangalia mechi za Steven Barker akiwa na Stellenbosch alipokuwa anacheza, miongoni mwa mechi ni kati ya Simba na Stellenbosch walioitazama. Simba alikaa nyuma kuanzia mechi ya pale Zanzibar ya nusu finali, na kule akaenda kukaa nyuma na anashikilia bomba Fadlu David. Mbali na hapo, mechi za Singida Black Stars na Stellenbosch zenyewe ni vitu ambavyo vimeonekana. Kocha Steven Barker ni muumini wa soka safi la chini la kutembeza mpira chini kwenye kapeti. Sasa anakuja kuungana na kocha ambaye kafundisha timu ya vijana ya Mamelodi Sundowns, na unachoamini Mamelodi Sundowns ni timu ambayo ina wataalamu wa benchi la ufundi ambao wanaamini katika soka lao la mpira wa chini, piga pasi nyingi. Means ni kocha ambaye anakuja na zile zile mbinu ambazo za kuamini kwenye kucheza mpira wa kutambaza chini, kupiga pasi nyingi, soka biliani. Na unavyofahamu Simba Sport Club lunyasi. Maana ya lunyasi ni soka safi, soka la kuvutia, soka ambalo linapigwa pasi za chini. Makocha wawili ambao wanaenda kuungana kwa pamoja kwenda kuitengeneza Simba, kwenda kuisuka Simba Sport Club kwa kurejesha lile soka lunyasi. Steven Barker ni muumini wa soka la chini, anamletea mwenzake kutoka South Africa ambaye ndio huyu Christopher William kwenda kutengeneza Simba bora sana. Na ni viongozi tu wakati wao wa kuwapa ushirikiano makocha hawa, kuwajali wachezaji, kuwaweka karibu wachezaji, watengeneze Simba bora, waungane wawe kitu kimoja. Naamini watajenga timu nzuri sana, kwa sababu ni makocha ambao wana uwezo mkubwa. Mtu ambaye amefundisha Mamelodi Sundowns ni timu ambayo ina makuzi mazuri kuanzia timu za vijana. So far ana kitu bora cha kuja kuinject ndani ya Simba Sport Club. Na kutana Steven Barker ambaye ni kocha mwenye uzoefu na soka la Afrika, soka la South Africa, na hawa ni wa South Africa wote wataongea lugha moja. Hakutakuwa na mambo mengi, lugha moja watazungumza kwenye kuijenga Simba, Simba itafika sehemu ambayo inahitaji. Naamini ni wakati wa viongozi kuwapa ushirikiano, sababu ni makocha wawili ambao mbinu zao ndio zitainjectiwa kwa wachezaji, wachezaji wakaprove kwenye pitch. Ni wakati sasa viongozi kutia ushirikiano, kuongeza ushirikiano ndani ya timu ili Simba ikafike kwenye nchi ya ahadi. Wana Simba, tieni nguvu kwenye klabu yenu, iombeni klabu yenu. Sajili zilizofanyika na sajili bora. Ni wakati wa kwenda kuwalinda wachezaji wenu na kufikia ndoto ya timu kwenda hatua ya robo finali, sababu kwa sajili zilizopo bado Simba ina nafasi na kundi lilivyo, kundi la Simba bado linatoa nafasi kwa timu yoyote kwenda kufuzu kuelekea hatua ya robo finali. Sasa sajili zilizofanyika, mtu kama Gueye Nickson Kibabage, beki Ismail Olivier. So far wachezaji wazuri na anatajwa Genino Christo, Genino Palace naye kutoka Stellenbosch. So far ni sajili nzuri. Sasa ni wakati wa viongozi kuwalinda wachezaji, wakati ushirikiano kwenye benchi la ufundi. Naamini Simba itafanya vizuri sana kutoka sasa kwenye dirisha dogo.